Mambo vipi shabiki wa KondeBoy? Of course hii ni kwa yule ambaye anashabikia sana Konde Gang, shabiki number one kabisa wa Harmonize, shabiki ambaye amekuwa akihakikisha kwamba zile ndoto za kumwona Konde akiwa amepungua kilo 5, kilo 10, hata kama ikishindikana 5 na 10 basi hata 1 au 2 huenda zikawa zimetimia. Picha mpya za Hamo aka Konde ambazo zinamuonesha akiwa amepiga wakati wa ukaguzi wa maandalizi ya moja kati ya matamasha makubwa ambayo yeye hajawahi kuyaandaa. Ni tamasha lake la kwanza na inategemewa kwamba mwanzo utakuwa ni mzuri kwa ajili ya future yake. Inaitwa Afro East Carnival ambayo Harmonize ametangaza kuweza kuiandaa. Kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza labda kufuatilia, ni kwamba maandalizi yamekuwa ni makubwa na kwa asilimia kubwa pia ni kama vile yametimia. Ukitazama hizi picha hapa ambazo pia miongoni mwa hizi picha zinapita kwenye skrini yako kupitia hii video ambayo unaitazama straight kutokea hapa HBTV, ni kwamba ni picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa amepungua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani amekuwa sio Harmonize bonge kama ambavyo alikuwa anamuita Harmonize Tembo, Harmonize Bouncer, Harmonize. Watu walikuwa na majina mengi sana mpaka inafikia tu tunamhurumia Harmonize. Kwa nini Harmonize anapigwa majungu kwa sababu ya muonekano? Ilikuwa ni hatari. Na miongoni mwa picha ambazo of course zilikuwa zinaletaga gumzo mpaka Harmonize akawa anazungumziwa kwa ubaya ni zile ambazo ulizionaga kabla ya kufanikiwa kuweza kuipata hii picha ambayo watu wanasemaga kwamba Harmonize alikaza tumbo kinoma. Alibana tumbo mpaka ilikuwa so vizuri ili tu ajaribu kuonesha uwepo wa six packs. You know this eh? Nadhani umeitazama pia. Ana Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuwa na mbwembwe nyingi. Ukitazama hizi picha ambazo ameshare na ukasoma hiki ambacho alikuwa amekiandika hapa chini utajikuta unacheka. Anasema hivi: "You wanna chill with the big boys? You wanna chill with the big boys?" Akaweka alama ya tembo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Harmonize is very funny. Ni mtu ambaye ana interact vizuri na watu, anaonyesha like yeah, I have that love, you know. I love you so much, na amekuwa ni mtu wa sample kama hiyo. Sasa picha mpya kabisa ambazo zimeonyesha kwamba Hamo amebadilika kuanzia muonekano, ni hii picha ambayo ukitazama vizuri hii picha nadhani inapita pia kwenye skrini yako, ni moja ya picha ambazo zinapita hapo. Ukitazama hii ukaitazama hii inayofuata, baadaye pia ukapata nafasi ya kuweza kuitazama hii ambayo anachekelea. Wabongo bwana na mambo mengi, anakuambia anacheka cheka, anachekelea. Zinaonyesha kwa kiasi fulani hivi. Kuna hii ambayo ameamua upige eneo la tumbo kabisa. Wabongo wanakuambia hizi ni picha zinazoashiria kwamba Hamo amechange muonekano, amebadilika kabisa na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameanza kupungua, sio mabonge. Kuna watu walikuwa wanasema hivi, kati ya Harmonize na Mudi Mnyama nani ni bouncer? Nani ni bouncer kati yao? So watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana hapo, lakini au ni kwamba maneno ya bongo sinajua yakosagi eh? Yeah, lakini pia amekuja kuzigusa hisia za watu mara baada ya kuweza kupost hizi picha ambazo nahitaji ni kuoneshe akiwa ametua airport, na ni airport ya Kenya. I mean, ni Tanzania not Kenya. Tuachane na picha za Kenya. Nikupe hizi za ambazo alikuwa ametua Mwanza. Hizi picha hizi. Najua kwamba kupitia kwenye screen ambayo unaitazama pia unaziona hizi picha. Ni moja kati ya picha ambazo zinamuonesha kabisa he became na mwili mmoja poa kabisa. Yaani sio mwili wa tukunyema kama ambavyo alikuwa anamuita Hamo Kipipa, Hamo Tukunyema, Hamo Bonge, Hamo Tembo, Hamo Bouncer. Yaani alikuwa anaitwa majina mengi ambayo sio mazuri sana. Lakini of course kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kuona hapa wanaweza kujua. Mpaka Brianna anakuambia kwamba my handsome boy, akaweka na ka emoji kakucheka. Ukitazama hii picha vizuri unaweza kuona kiukweli kabisa Brianna ana kila sababu ya kumuita Harmonize handsome boy. Ni picha fulani hivi wabonga nakwambia unyama mwingi. Yaani Harmonize ameupiga mwingi sana kwenye hii picha. Na ambacho kimejitokeza ni kwamba kwa upande wake alisema yes, we back from Mwanza and we are ready for the big night Afro East Carnival. Akamtagi Mudi Mnyama. Mudi Mnyama ni kama mshikaji wake, yani sio tu mtu wa kawaida, ni kama mshikaji wake. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake pia ameamua kuvifanya.
Wale ambao ni wafuatiliaji number 1 kabisa, najua mtakuwa mnatambua kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea na vimeshajitokeza, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kuna ukaribu mmoja wa hali ya juu ambao umekuwa ukiendelea, na inabidi tambulike hivyo ya kwamba Harmonize na Mudi Mnyama sio tu kwamba wanafanya kazi, wana ushikaji mwingi sana, kwa sababu kinachoonyesha kwamba ni washikaji ni namna ambavyo wanachili pamoja wakiwa wako kwenye masuala ya kazi. Ukiangalia Mudi Mnyama waga anampigania sana Harmonize mpaka inaweza kusema ama inaweza kusemekana like jamaa anajipendekeza sana, tofauti na walinzi wengine, mabodi wengine. Anakuwa anaonyesha ile hali ya kujali mpaka mtu anaweza kusema du, jamaa anatafuta hela, jamaa ni wale vimbelembele fulani hivi wanaazimiwa na kuambia kwamba ni wale ambao wanatamani waonekane wao tu, yani siku zote wao tu, lakini of course ukija kwenye uhalisia anampigania sana Harmonize. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Harmonize alizinguliwa akiwa Zanzibar. Moja kati ya video clip ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa Zanzibar, na alipokuwa Zanzibar kuna video ambayo hatukuiona kwa Harmonize by the way, lakini ilikuja kutoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram. Unajua pia simu hanaga mpiga picha Harmonize peke yake, simu wanazo watu wengi sana, na kwenye ile crew ya watu ambao walikuwa pale, wengine walikuwa ni wanajitaga ma beach boys kutokea maeneo ya fukwe za bahari ya Hindi kutokea Zanzibar, walikuwa pale. So kuna baadhi ya watu ambao walirekodi Harmonize akiwa anazinguriwa na moja kati ya watu kutokea pale upande ama usawa wa bahari ya Hindi, na tukawa tumeziona sana. Mudi Mnyama alikuwa anagombana nao sana kuhakikisha kwamba my boss is safe, boss wangu anakuwa salama, maisha mengine yaweze kuendelea, na of course hilo linamfanya nadhani pia Harmonize aweze kumpenda sana. Lakini pia Mudi Mnyama ni miongoni mwa watu ambao wana vituko sana, yaani vituko ni vingi, vituko ni mingi mingi. So ni moja kati ya sababu ambazo pia nadhani zinamfanya Harmonize pia aweze kumpenda Mudi Mnyama, ushikaji unakuwa ni mkubwa and some stuffs like that ambazo zinawafanya waweze kuwa pamoja sana. Hamo kujikondesha kwa kilo nyingi, kufanya mazoezi, kuwa pale 24/7 kuhakikisha kwamba hakuna linaloharibika, ni moja ya story ambazo zinaonyesha kwamba hao watu wanachili vizuri sana na wana chemistry nzuri sana, na nadhani pia itaweka pazuri zaidi ya kazi, urafiki na mambo mengine nje ya kazi. Unajua Hamo ni binadamu, Mudi Mnyama pia ni binadamu, na wote ni binadamu, so they need some time ya kuweza kukaa pamoja, kubadilishana mawazo, unajua, kutatuliana matatizo, ku have fun na vitu kama hivyo, and that is what it is. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kusogezea hiyo story kama ambavyo nimeweza kuipokea kwa ajili ya kuendelea kusemea Has Billion, kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea hizi update 24/7 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.